Oh yes, miongoni mwa watu ambao wanazidi kurejea katika ubora wao, ule urembo ambao wengi walikuwa wameuzoea na kuuona mwanzo mpaka hivi sasa ni pamoja na The Real Paula Kajala. Ni binti ambaye anazidi kuwa mrembo zaidi, ni binti ambaye anazidi kuonekana kuwa shupavu, lakini pia anazidi kuonekana kukua kadri siku zinavyozidi kwenda na maisha yanaendelea. Paula Kajala miongoni mwa watu ambao kipindi ambapo amepata mtoto kuna namna ni kama walilegea legea hivi kidogo, urembo ukapotea potea kwa ajili ya kuweza kulealea mwanzoni pale anapojifungua, lakini baadaye sasa hivi anazidi kuonekana, lakini pia anazidi kurejea kwenye ile hali ambayo wengi wamemzoea. So unajua Paula ni miongoni mwa mabinti warembo sana ambao wanapatikana katika hii nchi, si ndio? Sasa ndicho hicho ambacho kinachoonekana sasa hivi. Ule urembo ambao wengi walikuwa wameuzoea ndio huu ambao unaonekana sasa hivi. Anaonekana kuwa mrembo zaidi, anaonekana kuwa ni dada ambaye anajua sana anachokifanya, kodi za kuweza kuvaa, dressing style, hata mionekano yake na maeneo ambayo anatembelea yanasadifu yaliyomo, kwamba ni binti ambaye kwa sasa hivi anazidi kuwa mrembo, anazidi kuwa imara zaidi, tofauti na vile ambavyo alivyokuwa mwanzo huku pindi ambapo ameweza kujifungua. Lakini sasa hivi mambo yanakwenda vizuri sana. Sasa imepostiwa picture na ikauliza, hivi ni msanii gani hapa Tanzania na mrembo zaidi ya Paula Kajala? Yaani msanii hivi ambaye anaimba imba, ndugu zangu ambao wanaimba, iwe ni hip hop, bongo flava na aina nyingine ya muziki yeyote ile, ni msanii gani ambaye anamzidi urembo Paula Kajala? Kwa maana kwamba msanii ambaye anamzidi urembo Paula Kajala, yaani msanii ambaye anamiliki mrembo zaidi ya Paula Kajala. Na inaonekana kwamba Marioo ni mtu ambaye anamiliki peace kali kuliko wasanii wote. Kuna ndugu zangu ambao wanasema oh, Beka Flavour anamiliki peace kali, wengine wanasema Jux anamiliki peace kali, lakini wengi wanasema kwamba huenda Marioo ndo mtu ambaye anamiliki binti mrembo katika tasnia ya muziki hapa Tanzania kuliko msanii yeyote yule ambaye anapatikana katika hii Bongo Flava ya nchi hii. Hivi ni kweli huenda Paula ndo binti mrembo kuliko binti yeyote katika tasnia ya muziki hapa Tanzania na anayemilikiwa na msanii katika hii tasnia ya muziki hapa Tanzania, au imekaaje ndugu yangu? Utadondosha comment hapo chini. Lakini vipi, hivi ni kweli kwamba ni dada ambaye anarejea katika ubora wake ule ambao alikuwa nao huko nyuma? Maana yake wengi wamekuja kuzungumza kwamba dada ambaye anakuwa kwa kasi, lakini pia urembo wake unarejea kama vile ambavyo ulivyokuwa huko nyuma kipindi bado hajajifungua. Kipindi amejifungua mara mambo yalitokea katikati mengi hapo, malezi malezi na nini, urembo wake ni kama uli drop kidogo, lakini baadaye ni kama ameweza kurejea katika ubora wake, yani vile ambavyo alivyokuwa Paula Kajala ule wa zamani ndivyo hivyo ambavyo anavyoonekana sasa hivi. Dada ambaye ni mrembo anaonekana kuwa very shupavu, lakini pia anaonekana kuwa anajua sana namna ya kuweza kuvaa. Hata picha ambazo anapiga basi ni picha shawishi, ni picha ambazo ukizitazama huwi na maswali mengi kuweza kujaji juu ya muonekano wake. Mimi binafsi nampongeza jinsi ambavyo anavyoonekana sasa hivi. Ni dada ambaye anarejea kule ambako wengi walikutamani kumuona, anarejea kule ambako wengi waliweza kuona kwamba huyu ndo Paula miongoni mwa warembo ambao wanapatikana nchi hii. Lakini baadaye baadaye aliweza kudrop urembo wake ulifubaa kidogo mara baada ya kuweza kujifungua, lakini sasa hivi baada ya kuweza kumlea Amara na kuweza kumkuza kuza kidogo kuelekea mwaka mmoja, basi anarejea katika urembo wake. Kingine ni kwamba huenda tutakwenda kumuona Amara kwa mara ya kwanza katika siku za hivi karibuni, kwa sababu tunaelekea kwenye birthday ya kwake Amara. Mwezi wa 5 hapo tarehe ngapi hapo tunakwenda kusherehekea birthday ya Amara kwa mara ya kwanza, na kama tunavyojua kwamba toka azaliwe Amara hajaionyeshwa sura, anafananaje, muonekano wake uko vipi. Kwa hiyo huenda akitimiza mwaka mmoja tutakwenda kumuona jinsi ambavyo mtoto huyo anaonekana wa Paula pamoja na Marioo. Unaweza kujiuliza kwa nini hawajataka kuweza kumuonesha, huenda ni lifestyle ambayo wameichagua au kipi ambacho wamekilenga kuweza kukifikisha kwa umma, kutokumuonesha mtoto wao kuanzia pale amezaliwa mpaka hivi sasa ambapo anaelekea mwaka mmoja. Unajua ni lifestyle tu ambao watu wanachagua kuweza kuona namna gani ambavyo wanawapelekea watu maudhui, lakini pia namna gani ambavyo wanawapelekea watu lifestyle zao ambazo wanakuwa wanaishi. Wengine pia unakuta mtoto amezaliwa tu leo, kesho wanamposti, lakini pia wanaposti mpaka muonekano wake, japo ni kila mmoja na vile ambavyo ana mtazamo wake. Wao wameamua kuchagua kutokuweza kumuonesha mtoto wao mpaka pale ambapo atakapoamua wenyewe kuweza kumuonesha. Sasa hivi anaelekea mwaka mmoja, lakini still bado akipiga picha wanakuwa wamemgeuza, haonekani sura. Unaweza kujiuliza kwamba ni kwa nini, lakini pia nini ambacho wamekilenga kuweza kukifikisha, kwa nini Amara haonekani, kwa nini hawataki kuweza kumuonesha Amara? Na huenda tutakwenda kuoneshwa Amara kwa mara ya kwanza pindi ambapo tutakwenda kushuhudia birthday yake ya mara ya kwanza akitimiza mwaka mmoja mwezi wa 5 hapo, sio mbali sana kutoka hivi sasa. So unajua leo ni mwezi wa 4, kwa hiyo zimebaki siku kadhaa kwenda kuweza kutimiza mwaka mmoja wa Amara. Sasa comments zimekuwa ni nyingi sana mara baada ya kuweza kuonekana kwa Paula kwa mara nyingine. Watu wamekuja kuzungumza vitu vingi, lakini pia watu wamekuja Kusema mambo mengi sana baada ya kuweza kuonekana kwamba ni mrembo, anarejea katika ubora wake ule ambao wengi walikuwa wamemzoea kwa namna moja ama nyingine. Tutakwenda kusoma baadhi ya comment tuweze kujua watu wanazungumza nini juu ya hichi ambacho walichokiona kwa Paula Kajala, urembo wake, muonekano wake na vitu kama hivyo, mambo ambayo yanakuja kushtua watu wengi kwamba bwana, huenda Marioo ndo msanii ambaye anamiliki piskali kuliko wasanii wote nchi hii Tanzania. Nazungumzia ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa tutakwenda kusoma baadhi ya comments. Anasema kwamba ese wewe ni mrembo sana, sijaona piskali kama wewe hapa nchini, lakini pia Marioo ese unamiliki baby mkali sana, hongera sana. Hii ni wivu kwa wanaume wote ambao wanakutazama. Mwingine anasema kwamba Marioo ni miongoni mwa wasanii ambao wanamiliki piskali sana, japo wengine wapo wazuri, lakini wewe ni miongoni mwa watu ambao mnachukua wanawake ambao ni bora zaidi kuliko wengine wote. Mwingine anasema kwamba jamani, nafurahi kuweza kumuona Paula Kajala ameweza kurejea katika ubora wake ule ambao alikuwa nao zamani, tofauti na vile ambavyo alivyokuwa amejifungua, lakini sasa hivi anaonekana kuwa ni kijana ambaye anazidi kukua, lakini pia anazidi kurejea vile ambavyo alivyokuwa. Mwingine anasema kwamba jamani, kumbe mkijifungua huo urembo unapungua, mbona sasa hivi unazidi kuwa mrembo sana na mambo yanazidi kuwa hivyo. TX Dula anasema kwamba jamani, hii ni location ya kuweza kufanyia challenge kabisa. Mwingine anasema kwamba naika emoji za makopakopa mama yake ambaye ni Kajala Masanja. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo watu wameweza kucomment juu ya kile ambacho anachoonekana nacho dada Paula Kajala hivi sasa. Urembo wake umezidi kuwa nadhifu, urembo wake umezidi kushtua watu wengi, na ubora wake ule ambao alikuwa nao mwanzo basi ndicho hicho ambacho kinachorejea hivi sasa. Ndugu zangu wale ambao huwa mnakinai wake zenu mara baada ya kuweza kujifungua, achaneni na hizo mambo bwana, wanarejea kwenye ubora wao. Angalia sasa hivi Paula jinsi ambavyo alivyo, huwezi tegemea jinsi ambavyo anavyoonekana tofauti na vile ambavyo alivyokuwa amejifungua pale mwanzo. Mtazamaji wa Marjo TV, dondosha comment yako juu ya kile ambacho unachokiona, lakini pia juu ya kile ambacho unachomuona nacho Paula. Ni kweli urembo unarejea, lakini pia ubora wake ule ambao alikuwa nao mwanzo ndio huo ambao unarejea hivi sasa. Lakini vizuri pia kuweza kuendelea kusubscribe, kushare, wengine pia wa kwanza kuwa wanapata taarifa zetu. Najua Marjo TV ni sehemu ambapo unapata habari za masuperstar nyumbani Tanzania na nje mipaka ya Tanzania kote ulimwenguni.